Akaunti za benki za kanisa la Askofu Gwajima zafungwa. Naibu Katibu Mkuu wa Makanisa ya Ufufuo na Uzima GCTC Askofu Maximilian Machumu Kadutu maarufu kama Mwanamapinduzi amesema akaunti zote za kifedha za kanisa hilo zimefungwa bila kufuata utaratibu, hatua ambayo imeathiri vibaya huduma za kiroho kwa mamilioni ya waumini nchini. Akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam siku ya Jumamosi tarehe 19 Julai mwaka 2025, Askofu Kadutu amesema akaunti hizo zimefungwa bila kuwahoji viongozi wa kanisa ambao ndio wateja wa benki hiyo, jambo linalokwenda kinyume cha haki za kisheria. Na nukuu akisema, akaunti zote za kifedha za kanisa zimefungiwa frozen bila kufuata utaratibu wa kisheria wa kuulizwa kwa wateja wenyewe ambao ni wahusika wa kanisa hilo, ameeleza Mwanamapinduzi. Aidha ameongeza kwa kusema mpaka sasa makanisa yote 2112 ya GCTC yamefungwa nchi nzima, huku waumini zaidi ya milioni 6 wakinyimwa haki yao ya msingi ya kuabudu na miongoni mwao wakikamatwa wakiwemo wanawake, wazee na vijana. Waumini zaidi ya milioni 6 wamenyimwa haki ya kuabudu, maaskofu, wachungaji na wafanyakazi wa kanisa wamepoteza ajira, huduma na wito wa kazi ya Mungu, amesema Askofu Kadutu. Askofu Kadutu amesema kuwa tangu kufungwa kwa makanisa hayo tayari ni wiki ya 7 waumini wa Ufufuo na Uzima hawajapata huduma za kiroho ipasavyo, kwani kuna wakati walilazimika kukusanyika nje ya kanisa kwa ibada ambako huko nako hawakuabudu kwa amani kutokana na ulinzi mkali wa polisi. Baadaye tarehe 4 Juni mwaka 2025 uongozi wa kanisa uliwasilisha shauri mahakamani kuomba zuio dhidi ya barua hiyo, lakini mpaka leo mahakama haijatoa uamuzi wowote, huku waumini wakiendelea kuteseka na kukosa ibada kila wiki. Leo tunaingia wiki ya 7 bila waumini kupata huduma za kiroho, bila waumini kujua mustakabali wa jambo hilo, sio kutoka kwa waziri, sio kutoka kwa mahakamani, ameeleza Askofu Mwanamapinduzi. Nini maoni yako? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Akaunti za benki za kanisa la Askofu Gwajima zafungwa. Hii ni VOT Media, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.